Asante sana. Naitwa Generator, mmoja wa wachambuzi ambaye kwa sasa ninakuletea matangazo namna gani dabi ya Kariakoo ina hisia nyingi sana, mashabiki wengi, kila mmoja anawaza timu yake itakuwa bora sana kesho, kati ya Simba na Yanga. Lakini mimi niseme tu kuelekea katika dabi ya Kariakoo, narudia tena, watu wenye pressure zaidi na mchezo huu ni Simba kuliko Young Africans, na sioni Simba ikipata matokeo makubwa sana mbele ya Yanga. Ninakuja na fact, alafu kama kuna mtu atabisha basi abishe kimtizamo wake, lakini mimi ninasema kiuhalisia, Yanga ana nafasi kubwa zaidi ya kumfunga Simba kwa mchezo hapo kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitizama Young Africans yenyewe imeshajipata na kujiimarisha kuanzia safu yake ya ulinzi, lakini vile vile Miguel Gamondi yeye ni kocha ambaye ameshakaa na Yanga sasa muongo kadhaa, kwa hiyo anaijua Yanga vizuri kuliko Fadlu. Na ukimzungumzia Gamondi unamzungumzia kocha ambaye kwa sasa hata bara la Afrika lenyewe linaanza kuwa na wasiwasi naye, yani linamwogopa. Ni kocha ambaye tabiriki. Nani aliyejua kwamba wakati Young Africans Gamondi anakutana na Nabi angemfumua bao ngapi zile, nne ngapi zile, Kaizer Chiefs wakatota tena wakiwa nyumbani kule South Africa ama Afrika Kusini. Lakini maana yake Gamondi kwenye mechi kubwa anakuja na njia tofauti, ama anajua huu ni mchezo wa namna gani, lazima niingie kitofauti. Sasa makocha wengi wa kigeni ama makocha wengi wazawa wanashindwa kupambana na Gamondi hususan anapolitaka jambo lake, na ndio maana nasema kuelekea katika dabi ya Kariakoo, mimi mtizamo wangu naipa Yanga nafasi kubwa ya ushindi mbele ya Simba, alafu Simba nawapa nafasi ndogo ya ushindi, ingawa kwenye mpira huwa dakika zinaamua, dakika 90 zinaamua, lakini Yanga wana kila sababu ya kuweza kumfunga Simba kwa mara nyingine. Manake wanasema ni kwa mara ya nne mfululizo Simba anaweza akachakazwa. Najua hapa chini kutakuwa na comment za matusi za kusema bwana, wewe Generator vipi, uchambuzi wako uchwara, lakini mara baada ya dakika 90 hizi tutakuja hapa hapa nitatoa fact kwa nini. Kwa sababu Simba bado inajiunganisha, inajiconnect ili kuipata Simba bora. Simba sio kwamba ina wachezaji ambao hawana quality, hapana. Tazama katikati pale Deborah Fernandez tangu ametua pale, jinsi ambavyo anachukua mpira, hata tu touching yake ya kwanza anavyokusanya mpira ama kuchukua mpira, unajua huyu ni mchezaji. Lakini mara baada ya mpira kutoka kwa Deborah Fernandez, akimtizama Ahoua, yuko wapi, jinsi anavyompatia mpira, na Ahoua akiangalia anasema pengine kuna Kibu Dennis pembeni. Wakati anakuja mchezaji Joshua Mutale SGR, watu wengi walisema Simba imepata mchezaji mwenye quality kubwa, wakawaza pengine anaweza hata akafanana na mzee wa mkuki wa Sumi, tuseme Bernard Morrison. Ana kasi, anakimbia, lakini anakosa maarifa. Nafasi ya mwisho anataka akimbie, achukue mpira aende nao wapi, anapoteza. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamuona sasa Mutale kwa kadri siku zinavyoendelea, watu wa Simba, mashabiki, hata uongozi wanasema da, kwa nini Simba isingebaki kama mtu na Luis Miquissone? Luis Miquissone huko alipo juzi amekuwa mchezaji bora pia, man of the match, lakini vile vile amehusika katika bao 5 na assist 2. Hebu tizama kama Simba ingebaki na Luis Miquissone mpaka sasa hivi ingekuwa wapi? Kwa hiyo tunajua kwamba Simba inataka kushinda huo mchezo wa kesho na Yanga wanataka kushinda huo mchezo wa kesho, lakini sisi kama wachambuzi ukweli lazima tuzungumze kwamba mwenye nafasi kubwa ya kumshinda mwenzake ni Yanga kuliko Simba. Simba ina timu nzuri, hatukatai, lakini ubora wa Yanga ambao tayari hivi tunavyozungumza wameshajipata ndio unaenda kuamua. Comment chini ruksa, toa povu lako, zungumza kile ambacho unajisikia kusema, lakini mara baada ya dakika 90 tutakuja hapa hapa tuseme. Lakini juzi nilipita sehemu watu wakasema bwana Generator huyu hapa anapita, mtu muongo muongo, atuambie ukweli, kwa nini alisema Yanga anaenda kumfunga Simba? Yanga ina kila kitu. Dakika 15 za kwanza tukitabiri mchezo, unaweza ukaiona Simba inaanza kwa pressure, yani inaanza kwa kasi kwa press Yanga, kwa sababu Yanga na Simba zote zina press pale mbele nje, katikati, yani ukishavuka ule mstari ndio wanaanza kupress hapo. Sasa Simba itaanza kwa dakika 15 kwa press, kuwafanya Yanga wastuke, lakini mara baada ya dakika 15 za kwanza utaanza kuona Young Africans wanaanza kutulia, lakini dakika 15 za kwanza Simba watakuwa juu kuliko Yanga kesho hiyo nakwambia. Alafu baada ya dakika 15 Utaanza kuona Yanga wanaanza kuonyesha kwamba kwa nini wamekuwa Young Africans, kwa nini pia wamejipata kwa muda mrefu. Sasa endelea kusalia nasi katika matangazo moja kwa moja, utaendelea kufahamu uchambuzi nyingi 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 sana. Tunajua wanapita wachambuzi wengi, lakini ukweli ni kwamba Yanga ana nafasi kubwa ya kumfunga Simba kuliko Simba ana nafasi ya kumfunga Yanga kwa asilimia ndogo, ingawa kwenye mpira lolote linawezekana. Asante sana.